Habari. Leo tunaangalia hii mada madhara, au kuna madhara gani endapo kutakuwa na upungufu wa haya maji ya amniotic fluid, au endapo maji haya ya amniotic fluid kuwa mengi zaidi kuliko kawaida. Kwa hiyo tuangalie madhara yake. Sasa tuanze na madhara ambayo endapo haya maji yatakuwa mengi zaidi kuliko kawaida, basi mama huwa anapata tumbo kuwa kubwa sana, ni kumwelemea. Tumbo linakuwa kubwa kuliko umri wa mimba. Na pia tatizo lingine au madhara mengine kwamba miguu pia hujaa maji. Na tatizo lingine pia kupumua kwa shida na kupata uchungu kabla ya wakati. Haya ni madhara ambayo unaweza kuyapata endapo maji yatakuwa mengi sana, haya maji ya amniotic fluid kuliko kawaida, mengi kuliko kawaida. Sasa tuangalie tena upande mwingine, endapo maji haya yatakuwa machache kuliko kawaida. Maji haya ya amniotic fluid endapo yakiwa machache zaidi kuliko kawaida, basi tatizo la kwanza unaweza kuharibika kwa mimba, na tatizo la pili basi kuathiri ukuaji wa mtoto hasa mapafu na misuli, na tatizo la tatu kusababisha mtoto kugeuza matako au miguu badala ya kichwa wakati wa kuzaliwa. Na tatizo la nne, mtoto anaweza kupata choo chake cha kwanza kabla hajazaliwa akiwa tumboni, hivyo kumsababishia kushindwa kupumua vizuri. Basi hayo ndiyo madhara makubwa ambapo yanatokana na upungufu wa haya maji ya amniotic fluid. Ushauri tu ni muhimu mama kuhudhuria kliniki mara kwa mara, kwamba hiyo itasaidia kugundua tatizo lolote mapema na kusaidiwa pia haraka iwezekanavyo. Na endapo utagundua chupa ya maji imepasuka kabla ya muda, basi wahi hospitali haraka, kwa sababu pia itasababisha maambukizo ya mtoto kupata infection. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwahi haraka hospitali. Basi nikutakie tu afya njema wewe na mtoto wako, na pia uenjoy ujauzito wako. Asante sana. Na kama bado basi huja subscribe channel hii, basi subscribe channel hii na share pia na rafiki zako. Asante sana kwa kunisikiliza. Bye bye.